Kuna msemo unaosema uongo ukisemwa mara nyingi huwa ukweli. Serikali au serikali yetu imefanya mambo mengi yanayoondoa shida za wananchi. Hivyo ni wajibu wetu kutoa taarifa za jinsi serikali ilivyotatua shida hizo. Kiongozi wa kisiasa, nimewahi kuona kiongozi wa kisiasa akizungumzia au akiilaumu serikali kwamba serikali inatumia fedha nyingi kutafuta vyanzo vipya vya maji kupeleka maji kwa wananchi, lakini kuna visima kadhaa vilichimbwa nyuma na serikali imeviacha, lakini tunakwenda kutumia fedha nyingi kupeleka maji kwa wananchi. Sasa jambo kama hili, na ni kiongozi huyu huyu ambaye kuna kipindi yeye mwenyewe alisema, kwa mfano Arusha hapa, kwa mfano kulichimbwa visima vingi, lakini maji yote yalikuwa yana chumvi, hayakuwa maji yanayofaa kutumika kwa matumizi ya mwanadamu, hasa kunywa na mambo mengine. Sasa kiongozi huyu huyu anarudi leo anasema kwamba serikali imeviacha visima, tumekwenda kutumia pesa nyingi kupeleka maji, kutafuta vyanzo vingine kupeleka maji kwa wananchi. Sasa wizara inayohusika na hili ilitakiwa kusimama haraka kujibu, kutoa facts, figures na kumueleza kwamba kwa nini visima hivyo viliachwa na kwamba vimeachwa au havikuachwa. Nakumbuka wakati wa shida ya maji Dar es Salaam, ni visima hivi hivi ambavyo viliwekwa akiba ndivyo viliwafaa wananchi. Sasa mambo kama haya, muwe wepesi kutoa majawabu mnapomsikia mtu anapotosha. Sasa huu ni mfano mmoja, lakini kuna mifano mingi ya aina hiyo. Muwe wepesi wizara zenu kutoa taarifa. Najua kila wizara ina kitengo cha habari. Vitengo hivi vinatumikaje? Vinatumikaje? Vipo tu, vimekaa, havifanyi kazi. Lakini bado mawaziri mmeajiri maafisa wenu habari binafsi, baadhi yenu, wa kutoa taarifa zenu na sio taarifa za serikali. Sasa mambo kama haya twende tukarekebishe. Na ni matumaini yangu kuwa mada kuhusu swala hili itatukumbusha wajibu wetu huo kama viongozi na wasemaji wakuu wa wizara zetu. Niendelee kuwakumbusha kuwa ni muhimu utoaji wa taarifa uzingatie taratibu tulizojiwekea ili kuepuka kutoa taarifa zinazokinzana ndani ya taasisi moja, ndani ya serikali moja. Huyu anasema hili, huyu anasema hili, huyu anatoa figa hii, huyu anatoa takwimu nyingine. Hiyo haitaenda vizuri. Vile vile kama mlivyo